Kwa majina naitwa Grayson James Sungura. Na shida moja. Nilipomaliza darasa la saba nilifaulu kwa wastani wa A zote, lakini shule niliyopangiwa sikuipenda.
Umepangiwa shule gani na wewe unataka kusoma masomo gani?
Lwiche.
Unataka kusoma masomo ya shule gani na wewe unataka kusoma masomo gani?
Lwiche.
Unataka kusoma masomo gani?
Sayansi.
Unataka kusoma science.
Ndio.
Haya, njoo uonane na naibu waziri wa elimu hapa anayesimamia TAMISEMI. Anataka kusoma science. Anataka kusoma science. Na Manyere oye! Kila shule ina masomo yake maalum. Umeona kama hizo ambazo Mheshimiwa Samia amezijenga, zingine ni technical, zingine ni za science, zingine ni za biashara. Kwa hiyo yuko sahihi. Haya, tumsikilize mwingine haraka haraka ili tumlete naibu waziri. Hebu wale ambao wameandika hapa, ambao mko hapo niwaone.
Asante.
Si mmeshaandika hapa? Wale ambao mmeandika. Wale ambao hawajaandika. Nilitaka kama kuna mtu hajaandika aonane na makatibu aandike, ili usipoteze fursa hiyo. Andikeni, msije mkapoteza hiyo fursa, kwa sababu hizi zilizoandikwa huenda hatutawasikiliza wote hapa. Si mnaona mzigo huu hapa eh? Huenda hatutawasikiliza wote hapa, lakini kwa sababu hoja zinajieleza hapa. Nimeona kama hiyo ya wastaafu, nimeona ya TASAF, nimeona ya bima ya afya, nimeona ya mashamba, zitafuatiliwa na sekta inayohusika. Kwa hiyo wala msipate shida kwamba lazima kila mmoja aseme hapa. Ehe.
Asante. Kwa majina naitwa Monica Sichone. Swala langu ni la mashamba.
Ilikuwaje mama?
Kuna huyo mtumishi huko Tabora, Justin Kilimantinde, anataka kumdhulumu babu yangu mashamba. Mashamba siyo yake, lakini anang'ang'ania ni yake, na anasema kwamba yeye ana elimu, sisi hatuna elimu, kwa hatuwezi kumshinda kwa chochote. Babu yangu alikuwaga zamani, kwa sasa hawezi kumsumbua, kwa eneo anaweza akachukua, na amewaleta Wamasai yao wapo kule shamba, kwamba akawaambia Masai kwamba sisi tusikanyage katika hayo maeneo na maji tusichote, tukikanyaga tunauawa. Na walimteka paka ba mdogo hao Wamasai, wakataka kumuua, ndo ba mdogo kupiga kelele, ndo kwenda kumsaidia.
Hilo eneo liko wapi?
Mbwendi Kipundu.
Ni kata gani hiyo? Diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani yuko wapi wa kata hii? Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nendeni muwaite wenyeji wawaambie hilo shamba ni la nani. Mashamba yanajulikana.
Babu yangu yupo pale, nimekuja naye.
Uko naye babu yako?
Ndio, nimekuja naye.
Sasa babu na huyo kijana ametanguliaje kwenda kulifyeka hilo shamba? Babu yuko hapo.
Na baba mdogo alitembea paka kwa viongozi yote. Babu mwenyewe alienda kata akueleweka, akachukua hatua ya pili kwenda kata na Manyele ikueleweka, akaenda paka baraza la ardhi, wakawaambia kwamba subirieni tutawapa majibu. Wakimpa taarifa huyo Justin kwamba njoo, hafiki. Wenyewe anafika hivi mpaka mara tatu hafiki, kote wakimuita hafiki. Yeye anachotumia pesa kutunyongea.
Kwanza mkuu wa wilaya, hilo shamba na wao Wamasai wale waondoe mpaka mmiliki liwe chini yako, mpaka mmiliki ajulikane kwanza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo swala ndio hilo swala lilifika ofisini kwangu na mimi nikawaita wahusika wote.
Au unalifahamu? Hebu tuambie Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Huyo Kilimantinde yuko Tabora, aliwahi kuwa afisa utumishi hapa.
lakini anafanya kazi Tabora sasa hivi. Nilimuita OCD, nilimuita na nafikiri ni ndugu yake mama huyu, lakini pia niliita na viongozi kwa maana ya watendaji wa kata, wa kijiji, wakanipa utaratibu kwamba jinsi ilivyokuwa. Nikatoa maelekezo kwa OCD waende wawazuie au Masai, kwa sababu pia walikuwa wameweka barabara, walikuwa wanazuia hata wananchi pia wasipite kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukatoa maelekezo, nina hakika OCD alikwenda na alifanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuko tunalifanyia kazi.
Ya, simamia hivyo hivyo ulivyoelekeza.
Tuko tunafanya kazi.
Ondoa watu wote kwanza, alafu tumieni njia zenu mjiridhishe mmiliki ni yupi, ili mwenye mali yake apewe haki yake. Sasa umeona huyu dada hapo anasema ni pesa tu inatembea. Sasa hatuwezi tukaruhusu mambo ya aina hiyo.
Nilipokea mkuu.
Nenda kafuatilie tena, mlifanye mapema.
Sawa mkuu.
Mlifanye mapema ili haki iweze kutendeka.
Sawa mkuu, nimepokea.
Tukishamaliza ziara haraka haraka na nipate mrejesho.
Asante mkuu.
Andikisha umeandika hapa kwenye karatasi. Anaitwa nani jina? Andikisha hapo kwa wasaidizi wangu. Haya, tusikilize wawili watatu, tumruhusu naibu waziri kuongea.
Sogea hapo.
Kwa jina naitwa Adriano Amosi, mimi ni Mfipa kutoka Rukwa. Nakushukuru kwanza Waziri Mkuu, umekuja kumaliza matatizo, lakini naenda kwenye swali. Swali langu ni kwamba Waziri Mkuu, na hapa nimeshika 2000 na zawadi yako. Swali langu ni kwamba ni lini serikali itamaliza tatizo ambalo linachukua miaka 40? Tutakuja yaani naenda moja kwa moja. Lini serikali itamaliza swala la kuunda katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tupunguze haya matatizo yanayotukabili kila siku? Mheshimiwa, samahani, najua kesho naweza nikamkia kuzimu, lakini swali langu ndio hilo.
Asante, asante. Wakati unatembea ulikuwa unanesa nesa, nikawa na mashaka kama utakuja na swali la msingi. Umeleta swali la msingi sana na umesema ni lini. Kwa mujibu wa, kama umeisoma ilani, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, swala la katiba mpya limewekwa kwenye ilani ya 2025 2030. Lakini la pili, umeeleza mahususi kwamba ni lini. Kwa umahususi huo, kwa mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, mtiririko uliowekwa mmoja ulikuwa ni wa tume ambayo inaendelea na kazi na nadhani inamaliza in 2 weeks, wiki mbili zijazo itakuwa imemaliza kazi kwa kazi ambayo ilishatolewa. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo wa tume ya maridhiano, kwa sababu huwezi ukaenda kwenye jambo kubwa kama hilo ulilolisemea mkiwa mko vipande vipande. Hilo jambo kubwa, ukianzisha jambo kubwa hilo mkiwa vipande vipande, badala ya kuunganika mnagawanyika zaidi. Kwa hiyo naamini kama ambavyo imetolewa kwenye mtiririko itafanyika mara tu baada ya kuwa tumeshakuwa kwenye kiwango cha kuongea lugha moja. Na kupongeza kwa hoja nzito, na huko pembeni tu ya mkuu wa wilaya, uwe unaenda hata unamtembelea tembelea kuongea hayo mijadala mikubwa kama hiyo. Mijadala kama hiyo tunaikaribisha, na mimi nitakupa namba yangu ya simu. Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, asante sana. Ehe, mwingine? Sasa uliniahidi zawadi, mbona uniletei?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina,
Haya, asante sana, asante sana, nakushukuru. Tutapeana namba. Nakushukuru sana kwa zawadi. Mchukueni namba yake na mimi nitaongea naye bwana.
asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Teresia Alois Zumba, natoka Sumbawanga Manispaa. Nitaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Nitaje namba za askari za kijeshi. Yupo askari mwenye namba J.
Ngoja, kwa sababu ni la kijeshi, we njoo tu hapa uonane na waziri hapa. Njoo tu hapa tutakusikiliza vizuri tu. Njoo tu hapa. Njoo tukusaidie tu vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili, kwa sababu wewe ulishaongea, hebu mwite hapo pembeni. Kaa naye pembeni hapo. Wekeni viti hapo, hivyo viti hapo, ongeeni hapo taratibu. Zipate vizuri hizo namba. Ehe, mwingine.
Asante Waziri Mkuu. Jina langu Veronica Cosmas Lucas, nimehitimu Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA mwaka 2022, lakini nimerudi nyumbani najitolea mpaka sasa hivi nimekuwa tegemezi. Kwa ninachoomba, naomba unisaidie ajira.
Umesomea nini?
Nimesoma Bachelor Education.
Education. Njoo uonane, mpe nyaraka zako naibu waziri anayesimamia education hapa.